Sehemu ya tatu: maombi ya kutubu, kunyamaisha mstaki na kujitakasa. Mstari wa kwanza katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa pili na mstari wa kwanza. Kama mtu akitenda dhambi, tunaye mkombozi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Mstari wa pili katika kitabu cha Wakolosai mlango wa pili ama mstari wa pili katika kitabu cha Wakolosai mlango wa pili mstari wa 20 sema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Mstari wa tatu katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4 na mstari wa 17 sema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Mstari wa 4 katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 na mstari wa 14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Haya, mstari wa 5 katika kitabu cha Warumi mlango wa 5 na mstari wa 20 nasema, lakini sheria iliingia ili ile kosa liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Mstari wa 6 katika kitabu cha Warumi mlango wa 6 na mstari wa kwanza, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Mstari wa 7. Mstari wa 7 katika kitabu cha Luka 11:34 nasema, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga. Mstari wa 8 katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 na mstari wa 6 inasema, Yesu akamwambia Tomaso, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Mstari wa 9 kitabu cha Amosi mlango wa 3 na mstari wa 3, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Mstari wa 10 katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16 na mstari wa 26, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Mstari wa 11 katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 7 na mstari wa 20, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Mstari wa 12 katika kitabu cha Maombolezo mlango wa 5 na mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Mstari wa 13 katika kitabu cha Kutoka 32 na mstari wa 33, Bwana akamwambia Musa, yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Mstari wa 14 katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Mstari iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Ya. Mstari wa 14 katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 mstari wa 9 nasema, msivisujudie wala msivitumikie, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mstari wa 15 katika kitabu cha Waebrania mlango wa 12 na mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mstari wa 16 katika kitabu cha Mathayo mlango wa 12 na mstari wa 37, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Mstari wa 17 na wa mwisho katika kitabu cha Titus ama Tito mlango wa 3 na mstari wa 4 na wa 5. Mstari wa 4, alituokoa. Mstari wa 5, si kwa matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake na kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na kwa kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu.